Majira ya saa 7 ya mchana timu ya Simba Sports Club itawasili katika uwanja wa OR Tambo, yani Oliver Reginald Tambo, katika jiji la Johannesburg, ambapo itakuwa ni tayari kwenda kuikabili timu ya Stellenbosch ya kutoka Cape Town, ambayo mechi yao itachezwa Moses Mabhida. Lakini hawa ni Watanzania ambao wamesafiri na wako tayari kushiriki na Watanzania wenzao kuhakikisha kwamba wanaanikiza ushindi wa timu ya Simba Sports Club. Yote juu ya yote ni kwamba TACOSA, yani Tanzania Community in South Africa, jumuiya ya Watanzania katika Afrika ya Kusini itakuwepo pale, lakini wakiwa chini ya uongozi wa Balozi Mheshimiwa James G. Bwana ambaye yeye anahudumu katika nchi za Botswana, Falme za Lesotho na Jamhuri ya Afrika ya Kusini. Atakuwa mmoja kati ya vinara ambao wataipokea Simba. Watakuwa na mazungumzo kidogo, baadaye Simba itatoka katika uwanja wa OR Tambo International, watakwenda katika sehemu ya kuondoka sasa. Wanasema domestic, kwamba ni mambo ya ndani sasa, wataondoka kwenda upande wa Durban. Lakini Durban tuna vijana wetu pale, tuna Namoa pale, nadhani yeye yuko tayari kuipokea Simba. Na wale wapenzi wa soka, hatuzungumzii kuhusu Yanga, hatuzungumzii kuhusu Simba, hatuzungumzii kuhusu Azam, hatuzungumzii kuhusu Yanga au Azam au Prisons, Mbeya City, sijui Fountain Gate. Hapa tunazungumzia utaifa. Kwa yeyote yule ambaye anajua kwamba yuko Afrika ya Kusini, ni wakati wake yeye kuweza kusimama sasa, akasimama na kupeperusha bendera, kwa sababu Simba Sports Club hawajaja hapa kwamba ni Simba, wamekuja hapa kama ni timu kutoka Tanzania. Tafadhali neno lako, unawaambia nini Watanzania?
Ni kwamba sisi sasa hivi tunabeba utaifa na hatuendi katika ushabiki ule wa timu wa Simba, Yanga, Azam. Mtanzania kama Mtanzania tunajua kabisa kwamba Simba sasa hivi ndio timu iliyobaki katika mashindano haya ya kimataifa, na Simba ikishinda ina maana kwamba Tanzania imeshinda. Kwa hiyo mimi naona kwamba ile mambo ya ushabiki wa Yanga, Simba, Azam, haya mambo tuachana nayo, especially kama watu sisi ambao tuko huku kusini mwa Afrika, tukusanyike pamoja tuishabikie timu yetu ya Simba Sports Club ili iibuke na ushindi mnono.
Unaona, nyumbani waibuka na ushindi wa 1-0, lakini pia tunaangalia kwamba upande wa pili huku wanakuja kushinda vipi. Stellenbosch ni timu mpya, ni timu fulani hivi imekuja, lakini ina mbinu fulani na aina fulani ya uchezeshaji wake, lakini na hakika kabisa kwamba chini ya yule jemedari hodari balozi wetu Mheshimiwa James G. Bwana ambaye hawezi kuacha nyuma vikosi hivi, yani yeye ndio mkuu wa kikosi. Unajua katika platoon mnapoenda katika vita lazima muwe na yule msoma ramani, anasoma ramani alafu pia yeye ndio anapelekea kwamba watu wafanye nini. James G. Bwana tuna imani naye na tuna imani na Watanzania. Wewe ambaye unaangalia TV hii, wewe ambaye unaangalia video hii, hakikisha huwezi kutuacha nyuma. Twendeni tukaishabikie timu yetu ya Simba, twendeni tukashabikie ushindi ili kuanikiza kwamba Tanzania sasa inakwenda katika hatua za kimataifa. Stellenbosch wamesema wanakwenda Durban, Moses Mabhida. Lakini Moses Mabhida ni alikuwa katibu wa chama cha ANC wakati huo, ukiangalia history, na yeye ni mtu ambaye amepita katika sehemu za kisiasa na ndio maana jina likapewa pale. Ila sisi tuna Julius Kambarage Nyerere. Je, mnataka kweli kumwangusha Mwalimu Nyerere? Lakini yote hiyo yote ni kwamba amekwisha kusafiri, ameondoka katika jiji lake la Gaborone, Botswana, yuko katika jiji la Johannesburg, anakuja kuanikiza ushindi wa Simba Sports Club. Hawa ni Watanzania wenye ari, moyo na wanaoamini kabisa Simba Sports Club imebeba bendera ya Tanzania. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tuna mwitikio mkubwa sana wa kuipokea timu yetu ya klabu ya Simba, mnyama mkali, kwa sababu tunajua ujio wake huku mara nyingi sana ni kuja kuchukua ushindi, na tutaufurahia huo ushindi kwa namna yoyote ile, kwa sababu hakuna kuruzi. Sisi muda wote Simba Sports Club ni ushindi tu, haijalishi tunacheza wapi. Ugenini kichapo, nyumbani kichapo, sisi ni nje ndani. Kwa hiyo hiyo jamaa wategemea hilo kwamba ile imekwisha.